Zote ziibiwe.
Kwingineko, kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap, gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua amedai kuwa baadhi ya wapinzani wake wanatakiwa kulaumiwa kuhusu ongezeko la taka katika miji mikuu katika kaunti ya Machakos. Mutua amesema ni makosa kwa wafanyikazi husika kukosa kuzoa taka na kusisitiza kuwa mwenendo huo ni hatari. Amedai kuwa baadhi ya wafanyikazi hao wanatumiwa na wapinzani wake kuharibu miradi ya maendeleo aliyoanzisha. Mutua anatarajiwa kupambana na Wavinya Ndeti wa Wiper ambaye ana kesi mahakamani kuhusu uhalali wake kugombea ugavana wa Machakos kupitia chama hicho.
Wataingiza siasa kwa utekelezaji wa kazi eti waangushe Alfred Mutua. Wajue hicho tumekiona. Hii wafanyikazi wetu kutumiwa kuiba mafuta usiku, wengine wanakuja wanatupa takataka hapo mbele kwa barabara, wanaharibu magari, sabotage, ati ndio takataka isichukuliwe, ndio Alfred Mutua aonekane vibaya, na kwa sababu anapewa pesa kidogo na kampi ya Wavinya Ndeti. Nawaambia Wavinya Ndeti, shame on you. Kwa sababu kukiwa na takataka watoto wanakuwa wagonjwa. Shame on you. Wewe unataka kuwa governor na unatupa takataka, unalipa watu wa county wafanye sabotage takataka, ati ndio unajaribu kushindana na